Kadhalika Hell's Gate. Shaka taarifa yake Bernard Okumu, shukrani sana, na tujumuike naye Barclay Faith ambaye pia yuko huko Naivasha anatuarifu kwamba mashindano ya mwaka huu ya WRC Safari Rally Kenya yamekuwa ya kufana zaidi licha ya changamoto zilizowakumba baadhi ya madereva kwenye baadhi ya awamu za mashindano hayo. Hayo yalisemwa na waziri wa michezo Salim Mvurya aliyekutana na baadhi ya madereva Jumamosi mchana kabla ya kukamilika kwa mashindano hayo siku ya Jumapili.
Huku kukiwa na hali ya matope na vumbi kwenye eneo la Naivasha wakati wa makala mwaka huu ya WRC Safari Rally Kenya, waziri wa michezo Salim Mvurya amewasifu madereva walioweza kupambana na hali hiyo katika siku tatu za mwanzo za mashindano hayo yatakayokamilika siku ya Jumapili.
We are very happy at this time that everything is moving seamless, and we expect that we will be able to conclude very well tomorrow.
Licha ya furaha inayoshuhudiwa na mashabiki kwenye mashindano hayo, Waziri Mvurya aliendelea kusisitiza usalama wakati na baada ya mashindano yenyewe. Huu ni mwaka wa tano tangu mashindano hayo kurejeshwa kwenye msururu wa dunia wa WRC, na waziri huyo amesema kuwa serikali itafanya kila juhudi kuhifadhi mkondo huo wa Kenya.
Kenya is the rally capital of Africa, and even though 2026 is coming, we are ready to go on, and therefore as government and all the partners, we will pitch tent to make sure that we go on, because you will not find this combination, these exciting sites, this exciting diversity in any other part of Africa. And the environment here, the enabling environment for the rally here is spectacular. So as Kenya government, we are ready to push on.
Wizara ya Michezo iliwadhamini baadhi ya madereva wa kike katika jitihada zake za kukuza talanta za wanamichezo humu nchini. Mashindano hayo ya WRC Safari Rally Kenya mwaka huu yatakamilika siku ya Jumapili ambapo bingwa wa mwaka huu atatuzwa. Barclay Fedha, Dira ya Magwiji.
Bila shaka asante sana Barclay Fedha kwa taarifa hiyo. Tuangazie taarifa ya soka ambapo timu ya taifa ya kandanda Harambee Stars itaendeleza harakati zake za kufuzu kwa fainali za kombe